Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Mtakatifu Martino wa Tours, utuombee. Karibu kwa masomo ya Misa Takatifu Jumamosi, juma la 31 katika kipindi cha kawaida mwaka A. Siku ya leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Martino wa Tours aliyekuwa askofu. Ni siku kubwa kwa channel ya Mamake Phoebe Mkatoliki, tukisherehekea kumbukumbu ya mtakatifu msimamizi wa channel hii. Pia ni siku naadhimisha miaka miwili tangu nilipoanzisha uinjilishaji kwenye mtandao wa YouTube. Mtakatifu Martino wa Tours, utuombee. Somo la kwanza, Warumi sura ya 16 mstari wa 3 hadi 9, 16 kisha mstari wa 22 hadi 27. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu, salamu zangu kwa Prisila na Akwila, watumishi wenzangu katika Kristo Yesu. Hao walihatarisha maisha yao kwa ajili yangu. Si mimi peke yangu ninayewashukuru, ni makanisa yote ya watu na mataifa pia yanayowashukuru. Salamu zangu kwa waamini wenye kukutana nyumbani mwao. Kadhalika kwa Epaeneto mwenzangu mpendwa aliye libuko la Asia kwa Kristo. Salamu zangu kwa Maria aliyesumbuka sana kwa ajili yenu. Salamu zangu kwa Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa gerezani pamoja nami. Hao wanajulikana sana miongoni mwa mitume. Tena walikuwa Wakristo kabla yangu mimi. Salamu zangu kwa Ampliato, mwenzi wangu mpendwa katika Kristo. Salamu zangu kwa Urbano, mfanyakazi mwenzetu katika Kristo, na Stakisi mpendwa wangu. Msalimiane kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo yanawasalimu. Na mimi Tertio, mwandishi wa barua hii, ninawasalimu katika Bwana. Anawasalimu Gayo, mwenye kunikaribisha mimi na kanisa lote. Wanawasalimu Erasto, mweka hazina wa mji huu, tena ndugu Kwarto. Neema ya Kristo Bwana wetu iwe nanyi nyote. Amina. Asifiwe mwenye enzi ya kuwaimarisha ninyi kadri ya Injili yangu na tangazo la Yesu Kristo, pia kadri ya ufunuo wa fumbo lile lililofichika tangu karne za milele. Sasa lakini limefunuliwa kwa njia ya maandiko ya manabii, kama Mungu wa milele alivyotaka, ili kuwaongoza mataifa yote wapate kuitii imani. Mungu mmoja mwenye hekima aheshimiwe na kusifiwa kwa njia ya Yesu Kristo milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 145 mstari wa 2 hadi wa 3, 4 na 5, kisha mstari wa 10 na 11. Kiitikio: nitalisifu jina lako daima, ee Mungu na mfalme wangu. Nitalisifu jina lako daima, ee Mungu na mfalme wangu. Kila siku nitakusifu na kutukuza jina lako daima na milele. Bwana ni mkuu na wa kusifiwa sana, wala ukuu wake hautabulikani. Nitalisifu jina lako daima, ee Mungu na mfalme wangu. Kizazi kwa kizazi kitayatukuza matendo yako na kutangaza matendo yako makuu.
Nitatafakari fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako ya ajabu. Nitalisifu jina lako daima, Ee Mungu na mfalme wangu. Kazi zote zinakutukuza, Ee Bwana, wachaji wako wanakusifu. Wanautaja utukufu wa ufalme wako, wanauhadithia uwezo wako. Nitalisifu jina lako daima, Ee Mungu na mfalme wangu. Ingawa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa tajiri, alijifanya maskini kwa ajili yenu, ili ninyi mpate kutajirika kwa umaskini wake. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako E Bwana. Luka sura 16 mstari wa 9 hadi 15. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, jifanyieni urafiki kwa mali inayoharibika, ili mnapoishiwa wawapokee katika makao ya milele. Aliye mwaminifu kwa mambo madogo ni mwaminifu pia kwa mambo makubwa. Kadhalika, asiye mwaminifu kwa mambo madogo si mwaminifu kwa mambo makubwa. Basi, kama ninyi si waaminifu kwa mali isiyo haki, nani atawakabidhi mali ya kweli? Na kama hamwi waaminifu kwa mali ya mwingine, nani atawapa yenu yenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili. Ama atamchukua wa kwanza na kumpenda wa pili, au atamjali wa kwanza na kumdharau mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu na fedha. Mafarisayo wenye uroho wa fedha waliyasikia hayo yote, wakamfyonya. Yesu akawaambia, ninyi mnajionyesha kama waadilifu mbele ya watu, lakini Mungu ajua mioyo yenu. Yaliyo makubwa kwa watu ni chukizo mbele ya Mungu. Injili ya Bwana. Sifa kwako E Kristo.